Kukabiliana na uhaba wa chakula humu nchini. Kufuatia ripoti ya kutokuwepo na chakula cha kutosha katika sehemu mbalimbali, Chuo Kikuu cha Kenyatta kimezindua mradi ambao utawaleta pamoja vijana watakaotekeleza majukumu ya kilimo. Uvumbuzi huo unaoongozwa na vijana ni mojawapo ya ajenda nne kuu. Mwanahabari wetu Paulette Mbugua na taarifa hii.
Mara kwa mara nchi nyingi katika bara Afrika, nchi ya Kenya ikiwemo, zimeathiriwa pakubwa na janga la njaa. Kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa kuhusu ukosefu wa chakula cha kutosha katika bara la Afrika, haswa nchi ya Kenya, eneo la kaskazini mwa nchi huathirika mara nyingi sawa na nchi jirani Ethiopia na Sudan kutokana na kiangazi kinachopelekea kukosa kwa mavuno. Kulingana na uthamini wa mvua iliyoshuhudiwa kwa muda mfupi mwezi Machi, uhaba wa chakula utasalia hadi mwisho wa mwezi Agosti ambapo mvua mkubwa inatarajiwa. Ni kwa sababu hii Chuo Kikuu cha Kenyatta kimezindua mradi utakaosaidia kukabiliana na uhaba wa chakula kote nchini. Katibu mkuu katika Wizara ya Ugatuzi Charles Sunkuli anasema kuwa huenda nchi ya Kenya ikaathiriwa na janga la njaa miezi 6 zaidi.
As we speak today, we are of course likely to have a food shortage over the next 6 months. And looking at the food stock in the region, the EAC region and COMESA, the numbers are not very interesting except for Tanzania.
Lucy Agola, mmoja wa watafiti, anaeleza kuwa uvumbuzi wa mradi huo itahakikisha kuwa vijana 16 watapitia mafunzo kwa wiki 3 za mbinu bora za kilimo na kupokea ufadhili wa kuweka akiba.
From November last year, we have worked with 16 OICs to make them to be champions, championing food security in the communities where they come from. The project is working in 3 counties in Kenya with 16 OICs from different schools and departments in Kenyatta University.
What this means to me particularly is that we are going to embark in a very, let's say, long and not long journey of feeding the country. That's how. So food security is an aspect that many people try to complicate, but in layman's language, it just means that food is accessible in terms of food nutrition, safe food, and in the required and adequate amounts.
So we need to actually focus on the youth, because when the older generation is gone, it is the youth that is actually going to be responsible of the generation that is coming. So if you do not understand how to grow food, how to have food, and to be food secure, then it means that we'll not be able to sustain their generation.
Mapema wiki hii, aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya kilimo bungeni John Mututho alitoa onyo la upungufu wa chakula humu nchini kutokana na kutopewa msaada kwa wakulima wa mahindi. Mututho alinyoosha kidole cha lawama kwa Wizara wa Kilimo kwa kutosambaza mbolea ya kiwango cha juu kwa wakulima. Paulette Mboga, KUTV.